Hapo ni nyumbani kwa wakili Boniface Mwabukusi. Kama ambavyo naona video hii imechukuliwa kwa tabu kwelikweli, kwa maana kwamba imechukuliwa kwa simu lakini kwa umbali mrefu. Imechukuliwa na mtu ambaye yuko ndani ya fensi, na hao unaowaona kwa mbali ni watu ambao wanadhaniwa kwamba ni polisi, na inaelezwa kwamba wamekesha hapo wakizingira nyumba ya wakili Boniface Mwabukusi. Ikumbukwe siku ya leo ni Novemba 9 ya mwaka 2023, tarehe ambayo waambata wa Sauti ya Watanzania walikwisha tangaza ya kwamba ni siku ya maandamano ya amani ambayo yataanzia maeneo ya Kadege na kuelekea Kabwe. Mdude kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter ameweza kuweka video hizo ambapo ameonyesha kwamba nyumbani kwa wakili Boniface Mwabukusi nyumba imezingirwa na askari polisi, na moja kwa moja kitu pekee ambacho kinafanyika hapo ni kumzuia wakili Boniface Mwabukusi asitoke nje ya nyumba yake. Ni kama jitihada za kuzuia maandamano ya amani ambayo tayari alikwisha tangazwa na waambata wa Sauti ya Watanzania, yaani wakili Boniface Mwabukusi, Mdude Nyagali pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. T-shirt ambayo imevaliwa na Mdude Nyagali imeandikwa hivi: tunapinga kutaifishwa kwa bandari za Tanganyika, ardhi ni urithi wetu. Ni t-shirt nyeupe kama ambavyo ilikwisha elezwa kwamba maandamano haya watavaa t-shirt zenye maandishi lakini ziwe nyeupe, hata kama haina maandishi lakini nguo nyeupe. Mdude ameandika, kumekucha sasa, wacha nikaandamane na sare yangu hii. Wageni mliosafiri kutoka nje ya mkoa saa 4 tukutane Kadege. Ijapokuwa kuna juhudi za polisi kutuzuia tusitoke majumbani na usiku kucha wamekesha kwenye makazi yetu, bado tunasisitiza maandamano ni ya amani. Hicho ndo kitu ambacho kimeandikwa na Mdude Nyagali. Lakini pia ndani ya jiji la Mbeya, kama ambavyo picha na kuwekea hapo, maaskari polisi wamesambaa maeneo mbalimbali. Huyu Maria Sarungi ameposti pia picha ambayo imeonyesha kwamba nyumba ya Mwabukusi imezingirwa, lakini pia ameposti picha mbalimbali zikionyesha maeneo mbalimbali jijini Mbeya yakiwa yamejaa askari polisi. Ameandika hivi: hii nguvu kubwa inayotumika na polisi kuzuia maandamano inatoka wapi? Sasa ona huyu askari kabeba household nzima anazurura mitaa ya Mbeya, alafu mnazingira nyumba ya wakili Boniface Mwabukusi na silaha ili iweje? Safari hii mmepatikana, lakini tunawachora tu. Maandamano okoa bandari zetu, katiba mpya. Huo ndio ujumbe wa Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati wa muda mrefu na wengi wanamfahamu hivyo. Deus Kaseke ameendelea kusisitiza kwamba maandamano yapo, lakini tayari mpaka hivi sasa kuna baadhi ya watu ambao wameshaanza kuandamana maeneo mbalimbali. Huyu ameandika, katiba mpya ni sasa, no DP World, no Masai eviction, Novemba 9, 2023. Huyu anaitwa Edgar Ngoi ameandamana nchini Ufilipino kupinga mkataba wa bandari kudai katiba mpya, na amevalia vazi jeupe kabisa kama ambavyo naona. Ngoi amefanya maandamano haya kwenye mnara wa Rizal, Manila, Philippines, kama ambavyo naona picha ambayo nimekuwekea hapa. Maandamano haya kumbuka, yanafanywa nchi mbalimbali, si Tanzania pekee, nchi mbalimbali maandamano haya yanafanywa kama ambavyo unaona. Mambo ni mazito kweli kweli. Hapo ni nyumbani kwa wakili Boniface Mwabukusi. Kama ambavyo naona video hii imechukuliwa kwa tabu kwelikweli, kwa maana kwamba imechukuliwa kwa simu lakini kwa umbali mrefu. Imechukuliwa na mtu ambaye yuko ndani ya fensi, na hao unaowaona kwa mbali ni watu ambao wanadhaniwa kwamba ni polisi, na inaelezwa kwamba wamekesha hapo wakizingira nyumba ya wakili Boniface Mwabukusi. Ikumbukwe siku ya leo ni Novemba 9 ya mwaka 2023, tarehe ambayo waambata wa Sauti ya Watanzania walikwisha tangaza ya kwamba ni siku ya maandamano ya amani ambayo yataanzia maeneo ya Kadege na kuelekea Kabwe. Mdude kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter ameweza kuweka video hizo ambapo ameonyesha kwamba nyumbani kwa wakili Boniface Mwabukusi nyumba imezingirwa na askari polisi, na moja kwa moja kitu pekee ambacho kinafanyika hapo ni kumzuia wakili Boniface Mwabukusi asitoke nje ya nyumba yake. Ni kama jitihada za kuzuia maandamano ya amani ambayo tayari alikwisha tangazwa na waambata wa Sauti ya Watanzania, yaani wakili Boniface Mwabukusi, Mdude Nyagali pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. T-shirt ambayo imevaliwa na Mdude Nyagali imeandikwa hivi: tunapinga kutaifishwa kwa bandari za Tanganyika, ardhi ni urithi wetu. Ni t-shirt nyeupe kama ambavyo ilikwisha elezwa kwamba maandamano haya watavaa t-shirt zenye maandishi lakini ziwe nyeupe, hata kama haina maandishi lakini nguo nyeupe. Mdude ameandika, kumekucha sasa, wacha nikaandamane na sare yangu hii. Wageni mliosafiri kutoka nje ya mkoa saa 4 tukutane Kadege, ijapokuwa kuna juhudi za polisi kutuzuia tusitoke majumbani na usiku kucha wamekesha kwenye makazi yetu, bado tunasisitiza maandamano ni ya amani. Hicho ndo kitu ambacho kimeandikwa na Mdude Nyagali. Lakini pia ndani ya jiji la Mbeya kama ambavyo picha na kuwekea hapo, maaskari polisi wamesambaa maeneo mbalimbali. Huyu Maria Sarungi ameposti pia picha ambayo imeonyesha kwamba nyumba ya Mwabukusi imezingirwa, lakini pia ameposti picha mbalimbali zikionyesha maeneo mbalimbali jijini Mbeya yakiwa yamejaa askari polisi. Ameandika hivi: hii nguvu kubwa inayotumika na polisi kuzuia maandamano inatoka wapi? Sasa ona huyu askari kabeba household nzima anazurura mitaa ya Mbeya, alafu mnazingira nyumba ya wakili Boniface Mwabukusi na silaha ili iweje? Safari hii mmepatikana, lakini tunawachora tu. Maandamano okoa bandari zetu, katiba mpya. Huo ndio ujumbe wa Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati wa muda mrefu na wengi wanamfahamu hivyo. Deus Kaseke ameendelea kusisitiza kwamba maandamano yapo, lakini tayari mpaka hivi sasa kuna baadhi ya watu ambao wameshaanza kuandamana maeneo mbalimbali. Huyu ameandika, katiba mpya ni sasa, no DP World, no Masai eviction, Novemba 9, 2023. Huyu anaitwa Edgar Ngoi ameandamana nchini Ufilipino kupinga mkataba wa bandari, kudai katiba mpya, na amevalia vazi jeupe kabisa kama ambavyo naona. Ngoi amefanya maandamano haya kwenye mnara wa Rizal, Manila, Philippines, kama ambavyo naona picha ambayo nimekuwekea hapa. Maandamano haya kumbuka, yanafanywa nchi mbalimbali, si Tanzania pekee, nchi mbalimbali maandamano haya yanafanywa kama ambavyo unaona. Mambo ni mazito kweli kweli. Hapo ni nyumbani kwa wakili Boniface Mwabukusi kama ambavyo naona video hii imechukuliwa kwa tabu kwelikweli, kwa maana kwamba imechukuliwa kwa simu lakini kwa umbali mrefu. Imechukuliwa na mtu ambaye yuko ndani ya fensi, na hao unaowaona kwa mbali ni watu ambao wanadhaniwa kwamba ni polisi, na inaelezwa kwamba wamekesha hapo wakizingira nyumba ya wakili Boniface Mwabukusi. Ikumbukwe siku ya leo ni Novemba 9 ya mwaka 2023, tarehe ambayo waambata wa Sauti ya Watanzania walikwisha tangaza ya kwamba ni siku ya maandamano ya amani ambayo yataanzia maeneo ya Kadege na kuelekea Kabwe. Mdude kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter ameweza kuweka video hizo ambapo ameonyesha kwamba nyumbani kwa wakili Boniface Mwabukusi nyumba imezingirwa na askari polisi, na moja kwa moja kitu pekee ambacho kinafanyika hapo ni kumzuia wakili Boniface Mwabukusi.